بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya somo la al-aqida kwenye kitabu Al-Qawaid Al-Muthla fi sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi al-husna شاء الإمام العالم العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tukiwa tuko katika khatima ya kitabu hiki na maudhui ya leo ni shurutu takfir, masharti ya kukufurisha au kumuingiza mtu katika ukafiri. Tujitahidi tuhitimishe leo kama itawezekana biidhnillah alkarim. Maudhui ndefu, lakini tujitahidi kufanya hivyo. Naam, يقول رحمه الله تعالى: ومن أهم الشروط, na katika zilizokuwa muhimu zaidi na katika masharti yaliyo muhimu zaidi mpaka kufikia mtu kuhukumiwa kwamba huyu ni kafir au huyu ni fasik au huyu ni mubtadi', katika masharti yaliyo muhimu zaidi an yakuna aliman bimukhalafatihi allati awjabat an yakuna kafiran au fasiqa, ni kuwa ni mwenye kujua mukhalafa wake, au ni kuwa ni mwenye kujua kwa kule kukhalifu kwake ambako kutampelekea kuwa ni kafir au kuwa ni fasik. Ni kujua ule mukhalafa wake, ni lile jambo ambalo la kimakosa au analijua jambo ambalo linampelekea yeye kuwa ni kafir au fasik, au analijua jambo hilo. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, waman yushaqiqi rasula, na yoyote atakaye muasi mtume, yoyote atakaye mukhalifu mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, alilmu nafi', ilmu nafi' imemfikia, uongofu umemfikia, akakhalifu. Isitoshe, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akaifuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamgeuza yeye kwenye lile alilolichagua, au tutamgeuza kule alikogeuka. Wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza yeye katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na yamekuwa mabaya kabisa kwa hiyo jahannam kuwa ni marejeo. Marejeo mabaya ya mtu mahali pa kurejea ni katika hiyo jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo ndo kupitia hili ahlul ilmi wanaeleza kwamba miongoni mwa masharti ya at-takfir na at-tafsiq ni mtu kuwa al-mukallaf, yani baligh aqil, awe ametimiza masharti hayo. Sharti la kwanza, kwa maana kuna takfiri kwa mtoto mdogo wala kwa mwenda wazimu. Kadhalika alilmu bima tujibuhu mukhalafatuhu, ni kulijua lile ambalo litamwajibisha yeye, kumtampelekea yeye kwenye kukhalifu kwake. Na miongoni mwa ushahidi wa hiyo ni aya hii. Kinyume cha hivyo hatastahiki yeye kuhukumiwa juu ya ukafiri. Kadhalika katika masharti ambayo atayataja ni atadhakkur, mtu amefanya jambo kwa kukumbuka, asiwe amefanya kwa kusahau, au kwa lugha nyingine pia amefanya kwa bahati mbaya. Kadhalika iwe ni kwa kukusudia, isiwe amelifanya jambo hilo bila kulikusudia, amelifanya kwa bahati mbaya, kwa kukosea. Na tano ni awe amelifanya kwa ikhtiyar, kwa maana kwamba asiwe ametenzwa nguvu, amelazimishwa kufanya jambo hilo. Masharti haya yakitimia, basi patatolewa hukumu juu yake, lakini lazima asimamishiwe hujja juu ya hayo, Kama ni ujinga basi afahamishwe, iwe ni ilmu. Kama akasahau basi akumbushwe, wa hakadha. Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiashirisha maneno haya Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen katika maelezo akafikia kuelezea kwamba watu wengi wanaoingia katika Uislamu leo au wanaokuwa katika wakati huu pengine wakaingia katika Uislamu au wakakulia katika malezi ya watu wenye khurafat na tasawuf, ta'dhimu al-qubur na mfano wa mambo hayo, au kuwa mambo hayo wamearithi kutoka kwa wazazi wao, baba zao, mababu au mashekhe wao, wakayadhania kwamba mambo hayo ni dini, kwamba dini ya Uislamu ni hii, mambo haya lazima tufanye hivi na hivi na hivi katika mambo ya mukhalafa. Sasa mambo haya ni mengi huko Europe, Amerika, Afrika, Asia. Watu huwa wanapata hidayah ya kufuata Uislamu, lakini kupitia katika mikono ya watu ambao wametalatakh na haya tuliyoyataja. Kwa hiyo wakawa wanawafundisha masala ya kufanya ghuluu katika kubur salihin wa ghairihim, wakafikia hadi ya kufanya tawafu, kuweka nadhiri na mfano wa hayo, kuchinja na kufanya istighatha bil awliya. Kwa hiyo hawatakufurishwa kwa mujarrad wa kufanya kwao huko, ni lazima wasimamishiwe hujja kama anavyoeleza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo atakayefanya jambo kwa kujua hasa, huyo baada ya kuwa amefahamishwa akafanya inadi katika hilo, fa asarra wastakbar, basi hapo atapewa hukumu. Lakini kabla ya hapo, ndio maana ikaja min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu. Na imefasiriwa alhuda bimaana alilmu an-nafi', bimaana alilmi an-nafi'. Kadhalika wa qawli, na kauli yake Allah Ta'ala, wama kana Allah liyudilla qauman, na hakuwa Allah ni mwenye kuwapoteza watu baada idh hadahum, baada ya kuwa ameshawaongoza wao. Yani hakuwa mwenye kuhukumu kwamba wao katika dhalala baada ya kuwa ashawaongoza, hata yubayyina lahum ma yattaqun, mpaka awabainishie wao kile ambacho watamcha Allah kwa hicho, watajikinga na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah juu ya kila kitu ni mjuzi. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ard, hakika Allah ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. Yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, na hamna nyinyi kinyume na Allah mtetezi yoyote wala mwenye kuwanusuru. Hamtapata wa kuwatetea wala hamtapata wa kuwanusuru. Wama kana Allahu liyudhilla qauman, na haiwi kwa Allah kuwapoteza watu baada idh hadahum, baada ya kuongoza, hata yubayyina lahum ma yattaqun, mpaka awabainishie wao lile ambalo litawakinga wao na adhabu yake. Yani ma yattaqun, lile ambalo litawakinga wao na adhabu yake, mpaka wabainishie kwamba mkilifanya hili hili litawakinga na adhabu. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ard, hakika Allah ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. Yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, na hamna nyinyi kinyume chake, kinyume cha Allah, mlinzi, wali, mlinzi au mtetezi, wala nasir, wala mwenye kuwanusuru. Walihadha qala ahlul ilm, na kwa sababu hii wamesema wanawazuoni, watu wa ilmu, la yukaffaru jahidu alfaraid, Hata kufurishwa mwenye kuzikanusha faradhi, idha kana haditha ahdin bilislam, atakapokuwa ni mgeni kwa zama katika Uislamu, ahadi yake na zama yake, zama zake za kuingia kwenye Uislamu ziko karibuni, hakuingia zamani, ndio maana yake. Hata yubayana la, mpaka abainishiwe yeye. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, wa min almawani', na miongoni mwa vizuizi au ni katika vyenye kuzuia kumkufurisha mtu an yaqa ma yujibu al-kufra wal fisqa bighairi iradatin minhu, ni kutuka lile ambalo linawajibisha au linapelekea ukafiri au ufasik pasi na kukusudia, pasi na makusudio kutoka kwake. Ni kutokea lile ambalo linampelekea au linawajibisha kukufurisha au linawajibisha ukafiri na ufasik, ndio sawa sawa. Wa min almawani, na katika vizuizi, an yaqa ma yujibu al-kufra, ni kutokea lile ambalo linapelekea ukafiri au alfisqa au ufasiq bighairi iradatin minhu, pasi na kukusudia kutoka kwake, pasi na makusudio yote kukusudia yeye. Walidhalika suwarun, na hilo lina sura nyingi. Minha, miongoni mwa sura hizo, an yukraha ala dhalika, an yukraha ala dhalika, ni kutezwa nguvu juu ya hilo, kulazimishwa juu ya hilo. Fayafaluhu lida'i al-ikrahi, akalifanya hilo kwa sababu ya kutenzwa nguvu, kwa lile lenye kupelekea kumtenza nguvu latmi inanan bih, na si kwa kutulizana juu yake kwamba yeye mwenyewe sasa nafsi yake imekubali, ni kwa sababu tu amelazimishwa. Fala yakfuru hinaidhin, hata kufuru kwa wakati huo. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, man kafara billahi, na yoyote atakayemkufuru Allah, min ba'di imanihi, baada ya kumwamini au baada ya kuamini kwake, min ba'di imanihi, baada ya kuamini kwake, amemkufuru Allah baada ya imani. Kisha akasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule mwenye kulazimishwa na hali ya kuwa moyo wake ni wenye kutulizana katika imani, huyo hayumo. Lakini atakayemkufuru Allah baada ya kumwamini Allah, hukumu yake itakuja mbele hapa. Lakini huyo ambaye amemkufuru Allah kwa sababu amelazimishwa, ametenzwa nguvu, atauliwa. Sasa sema hivi, kufuru, lakini moyo wake yeye anaona kwamba hicho anachoambiwa yeye hakubaliani nacho, ni mutma'innun bil iman. Walakin man sharaha bil kufri sadran, lakini yule ambaye ameufungulia ukafiri kifua chake, akawa ukafiri ameufungulia kifua chake, akawa yeye ameukubali, fa alaihim ghadabun min Allah, basi iko juu yao wao ghadhabu itokayo kwa Allah, walahum adhabun adhim, na watapata wao adhabu kubwa. Wa minha, na katika sababu hizo ambazo zinazuia au katika vizuizi vyenye kuzuia mtu kukufurishwa, an yughlaqa alayhi fikruhu, ni kuzibwa, ni kufungwa juu yake fikra yake. Fala yadri ma yaqul, ikawa mtu hajui anachokisema, amepatwa na jambo la huzuni au jambo la furaha kiasi ambacho akawa yeye anaropoka tu, hajui kasema nini. Fala yadri ma yaqul lishiddati farahin, kwa sababu ya furaha kubwa, au huznin, au kwa sababu ya huzuni kubwa, au khaufin, au kwa sababu ya hofu kubwa, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. Amepatwa na jambo kubwa ambalo akili yake imemfanya tasha aklu, mpaka akili yake ikawa imeruka, hajui anachokisema. Si kwamba amekuwa kichaa, lakini amechanganyikiwa kidogo kwa sababu ya furaha sana au kwa sababu ya huzuni, akawa azungumza aropoka tu. Wadaliluhu ma thabata fi sahihi Muslim, na dalili yake ni lile lilothibiti katika sahihi Muslim, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lallahu ashaddu farahan bitawbati abdihi, kwa hakika Allah ni mkubwa zaidi kwa furaha kwa sababu ya tauba ya mja wake, hina yatubu ilaihi, wakati anapotubia kwake. Hakika Allah, wallahi, hakika Allah ni mkubwa zaidi kwa furaha kwa sababu ya toba ya mja wake wakati anapotubia kwake.
Min ahadikum, kuliko furaha ya mmoja wenu. Kana ala rahilatihi bi ardi falah, aliyekuwa juu ya mnyama wake katika ardhi ya mawanja. Fanfalatat minhu, akamchomoka mnyama huyo, mnyama akamponyoka. Fanfalatat minhu, akamponyoka mnyama huyo. Wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, na hali ya kuwa pana juu yake huyo mnyama chakula chake huyo mtu na kinywaji chake. Faisa minha, akamkatia tamaa, yuko jangwani, maji na chakula kikuwa mnyama huyo, mnyama akakimbia. Faata shajaratan fattaja'a fi dhilliha, akauendea mti akalala katika kivuli chake. Qad aisa min rahilatihi, amekata tamaa, kumkatia tamaa mnyama wake. Fabainama huwa kadhalika idha huwa biha, wakati alipokuwa katika hali hiyo, idha huwa biha, ghafla mnyama huyo, ghafla yeye akawa amemkamata mnyama huyo, au ghafla yeye iko na mnyama huyo, qaimatan indahu, ni mwenye kusimama mbele zake, au hali yakuwa ni mwenye kusimama mbele zake, mara mnyama wake huyo hapa. Fa akhadha bi khitamiha, akashika zile hatamu zake. Fa akhadha bi khitamiha, akazichukua hatamu zake, zimamu zile. Thumma qala min shiddati alfarah, kisha akasema kutokana na ukubwa wa furaha, Allahumma, e Allah, anta abdi, wewe ni mja wangu, wa ana rabbuk, na mimi ndiye Mola wako. Akhtaa min shiddati alfarah, huyu amekosea kwa sababu ya furaha kubwa. Ule ukubwa wa furaha ndio ulimpelekea akakosea, huyu hata kufuru. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi safhati 80 wa 100 fi al-juz' ath-thani 10 min majmu' al-fatawa li Ibn Qasim. Amesema Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 12 ukurasa wa 180 katika Majmu' al-Fatawa ya Ibn Qasim. Wa amma at-takfiru fas-sawab, ama kukufurisha lililo sawa, anna man ijtahada min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba atakayefanya ijtihadi katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qasada al-haqqa fa akhta, na akaikusudia haki lakini akakosea, lam yakfur, hata kufuru, bali yughfar lahu khata'uhu, bali atasamehewa yeye makosa yake. Waman tabayyana lahu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na yule ambaye yamembainikia yeye yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam, fashaqa ar-rasula, akamukhalifu mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wattaba ghaira sabili almu'minin, na akaifuata njia isiyokuwa ya waumini, fahuwa kafirun, basi huyo ni kafir. Kule anasema katika aya nuwallihi ma tawalla, tutamwacha aelekee alikoelekea, tutamuelekeza alikoelekea, pia ni sawa, tutamwacha aelekee alikoelekea, pia utasema tutamuelekeza alikoelekea, kwa maana ameangia katika ukafiri, basi ataachwa kwenye kufuru yake. Waman ittaba hawahu, na yule ambaye amefuata matamanio ya nafsi yake, waqassara fi talabi alhaqi, na akazembea katika kuitafuta haki. Huyu anafuata matamanio alafu wala hataki kujua haki yasemaje, maneno yote yazungumza wala hataki kusikiliza, yeye yuko busy na mambo yake. Watakallama bila ilmi, na akazungumza pasi na ilmu, fahuwa asim mudhnibun, huyo ni muasi, ni mtu aliyeasi mwenye madhambi. Thumma qad yakunu fasiqa, kisha huenda akawa fasik. Wa qad yakunu lahu hasanatun, na huenda akawa na yeye mambo mema ambayo tarjuhu ala sayiatihi, yatakuwa mazito katika yatayazidi uzito yale maovu yake. Wa qad yakunu lahu, huenda akawa ana yeye hasanatun, mambo mema ambayo tarjuhu ala sayiatihi, yatayazidi nguvu maovu yake, huenda akawa iko hivyo. وقال في صفحة 29 و200 في الجزء الثالث من المجموع المذكور في كلام الله، na amesema katika ukurasa wa 229 juzuu ya 3 katika majmuu iliyotajwa katika maneno yake Ibn Taymiyyah, hadha, yafahamu vyema haya, maa anni daiman, pamoja na kwamba mimi daiman, waman jalasani ya'lamu dhalika minni, na yule aliyekaa na mimi analijua hilo kutoka kwangu, kwamba mimi daiman, na yule ambaye ananijua mimi, ambaye amekaa na mimi anajua hilo kutoka kwangu, anni min a'dhami nnasi nahyan, kwamba mimi ni mkubwa zaidi kuliko watu wote kwa kukataza, An yunsaba muayyanun, kunasibishwa mtu maalumu, ila takfirin wa tafsiqin wa maasiya, kwenye kukufurisha na kutia kwenye ufasiki na kwenye maasiya. Illa idha ulima annahu qad qamat alayhi alhujja. Asema mimi ni katika watu wakubwa katika wenye kukataza kumnasibishia mtu ukafiri na ufasiki na maasi. Illa idha ulima annahu qad qamat alayhi alhujjatu ar-risaliyya, isipokuwa itakapokuwa imefahamika kwamba zimemsimamia yeye, zimesimama juu yake hujja za kirisala, allati man khalafaha, hoja ambazo atakayezikhalifu kana kafiran tara, anakuwa ni kafiri kwa mara moja, wa fasiqan ukhra, na anakuwa fasik kwa mara nyingine, wa asiyan ukhra, na anakuwa asi katika mara nyingine. Wa inni uqarrir, na mimi ninathibitisha, anna Allah qad ghafara li hadhihi al-ummati khata'aha, ameusamehe umma huu kwa bahati mbaya yake. Wadhālika ya'ummu al-khata' fi al-masail al-khabariyati al-qawliyya, na hayo yanaenea au makosa yake. Anna Allah qad ghafara li hadhihi al-ummati khata'aha, hakika Allah ameusamehe umma huu makosa yake, kule kukosea kwake. Wadhālika ya'ummu al-khata'a fi al-masail al-khabariyati al-qawliyya, na hilo linaenea kosa katika masaili ya kikhabar na ya kikauli, wal masail al-amaliyya, na masaili ya kimatendo. Kuna masala yanakuwa ni masala ya khabar na qaul, na mingine masala ya amali, vitendo kama swala na zaka na mengineyo. Wama zala as-salaf yatanazauna fi kathirin min hadhihi al-masail, na hawajaacha kuwa salaf wanazozana, wanakhtalifiana katika mengi katika masala haya, yani waliendelea kukhtalifiana juu ya hukumu ya masaili haya. Walam yashhad ahadun, yani walikuwa wanakhtalifiana kwa mwingine anasema halali, mwingine anasema haramu, mwingine kadha, wamekhtalifiana. Walam yashhad ahadun minhum ala ahadin la bikufrin wala bifisqin wala bima'siyah, na hakutoa ushahidi yoyote miongoni mwao juu ya mwingine, juu ya yoyote, si kwa ukafiri wala kwa ufasiki wala kwa maasi. Masaili yule anasema kadha na yule anasema kadha, masaili amalia, masala kiitikadi, al-khabariyya, al-amaliyya, al-ilmiyya, masala kiitikadi. Masaili al-amaliyya ni masala ya ibadat na mengineyo na muamalat. Wamekhtalifiana, lakini hakuna hata mmoja ameshuhudia na kutia ukafiri, kumuingiza mwenzake katika ukafiri au kwenye ufasiki au kwenye maasi. Wa dhakara amthila, na akataja mifano. Thumma qal, kisha akasema, wa kuntu ubayinu, na nilikuwa ninabainisha, anna ma nuqila ani salafi wal a'imma, kwamba yale yaliyonukuliwa kutoka kwa salaf na kutoka kwa maimamu, min itlaqi alqawli bitakfiri man yaqulu kadha wa kadha, katika kufanya itlaq, kuitoa kauli ya kumkufurisha anayesema kadha wa kadha, fahuwa aidan haqu, kauli hiyo vile vile ni haki. Atakayesema man qala alquran makhluq fahuwa kafir ni haki. Lakin yajibu at-tafriq baina al-itlaq wat-ta'yin, lakini kuna pasa kutofautisha baina ya kule kutaja kwa itlaq na kuainisha mtu maalum. Ila an qal, mpaka akafikia kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wat-takfiru huwa min al-wa'idi, na kukufurisha ni katika wa'id, katika makemeo, katika makamio au makemeo. Fa innahu wa in kana alqawlu takdhiban lima qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, fa innahu, hakika mambo yalivyo, wa in kana alqawlu, ijapo ikiwa hiyo kauli, takdhiban, ni kukadhibisha, lima qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kukadhibisha yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakin qad yakunu ar-rajulu hadith ahdin biislam, lakini huenda akawa huyu mtu ni mgeni kwa zama katika Uislamu, au nasha bibadiyatin ba'idatin, au amekulia katika mapori ya mbali huko, katika vijiji vya mbali. Wa mithlu hadha la yukaffaru bijahdi ma yajhaduhu hatta taquma alayhi alhujja, na mfano wa mtu huyu hata kufurishwa kwa kukanusha kile alichokikanusha mpaka itakaposimama juu yake hujja. Waqad yakunu ar-rajulu lam yasma' tilka an-nusus, na huenda mtu akawa hajazisikia nususi hizo, au sami'aha walam tathbut indahu, au alizisikia lakini hazikuthibiti mbele zake. Wewe umekwenda na hoja ukampa, lakini hazikumuingia katika akili yake, bado ana shubuhati nyingi. Ehe, wewe wasema hivyo, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, tayari akashafundishwa kwamba kuna kullu kullia na kullu juz'iyya, Sasa kule mansanna itakuwaje? Afu ashindwe wewe kubabadua. Aendelee na jambo lake. Na nimempa hoja, lakini ulitoa hoja za kueleweka. Ulizisimamisha, uliweza? Pengine mwenyewe ulikuwa hujaelewa hadithi. Sawa? Kwa mtu anaweza akawa amejazwa mambo mengi na shubhati zile. Ili kumsimamishia hoja utakiwa uzivunje ile shubhati zake. Sio hivyo, sio hivyo. Sasa fika mara tuache tu bwana. Maadamu sisi tumewakuta wazee wafanye, sisi tutafanya. Na maana mtu fulani ajui. Sasa ikibaki hiyo, hayo masala mengine. Akileta hii imevunjwa, akileta hii imevunjwa. Kija hii imeliwa, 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 zimeisha. Hana nyingine. Abaki atazama tu, bwana tuache tuna mambo yetu. Sasa wakati yakunu rajulu lam yasma tilka an-nusus, huenda akawa mtu hakuzisikia hizo nusus, hajasikia kabisa, hadithi ndio anaisikia leo, au sami'aha, au alisikia. Ina maana kwamba watu watakiwa wasome sana na pia wabainishe sana, waseme sana, wabainishe haki. Sawa, usije kuona mambo yajulikana, watu hawajui vile unafikiria wewe ilivyo, watu hawajui, wamesikia juu juu tu, bado mtu amejazwa ushribu al-ijla fi qulubihim. Sawa, kwa mpaka ijli atoke ni kazi kubwa. Nasallallahu alayhi wasallam. Walam tathbut inda au sami'aha walam tathbut inda, au amezisikia lakini hazikuthibiti mbele zake, au aradaha indahu, au zilizuka mbele yake, muaridun akhar, lenye kuzuka jingine ambalo aujaba ta'wila, lililompelekea kwenye kufanya ta'wil. Umempa hoja, mara ikamjia hoja nyingine ambayo yeye aona kwamba hii ni hoja, kumbe ni shubha tu. Akaona hii ni hoja, mtasemaje hapa? Alafu wewe huna cha kusema. Sawa. Wa in kana mukhtia, japo akiwa ni mwenye kukosea. Basi kuna kazi kubwa sana. Wa kuntu daiman, Ibn Taymiyyah anaendelea, wa kuntu daiman adhkuru alhadith alladhi fi sahihain, na nilikuwa daiman naitaja hadithi ambayo katika sahihi mbili, fi rajuli alladhi qala, kuhusu yule mtu ambaye amesema idha ana mitu fa ahriquni. Hadithi hii pia Sheikh Al-Albani mara nyingi anapenda kuitaja. Pindi mimi nitakapokufa nichomeni moto, thumma sahaquni, kisha alafu nisugueni wenye majivu. Nishaungua nimekuwa mkaa, alafu ile majivu yangu, ile mkaa wangu niusugueni uwe unga ule, ndio maana ishaquni, kisha nisugueni niwe unga, niwe majivu. Thumma dharuni fil yam, kisha ninyunyizeni katika vijito, katika mto, katika kijito, yale majivu yale yachukueni yanyunyize katika yam. Sio yatapeperushwa, yatakwenda na maji huko, haya yamekwenda huku, yale yamekwenda kule. Fa wallahi, ninaapa kwa Allah, huyo mtu anasema hivyo, la in qadara Allahu alayya, Allah akiniweza mimi, kwa maana akinikamata mimi Allah, la in qadara Allahu alayya, akinikamata, akikamata Allah juu yangu, au akiweza Allah juu yangu kunikamata, la yu'adhibanni adhaban, ataniadhibu kwa adhabu ambayo ma adhabahu ahadan min alalamin, hajawahi kumwadhibu yoyote katika ulimwengu. Fafa'alu bihi dhalik, wakamfanyia hilo watoto jamaa zake wakamfanyia hivyo, walipokufa wakamchoma moto, alafu ule mwili wake wakausugua mifupa ile nini ikawaunga, wakaenda wakaimwaga katika al-yam. Faqala Allah, aliposhafanywa hivyo Allah akamwambia, akamuuliza, ma hamalaka ala ma fa'alta, ni jambo gani limekupelekea juu ya lile ulilofanya? Qala khashyatuk, akasema yule mtu nimefanya hivyo kukuogopa wewe. Faghafara lah, Allah akamsamehe. Tusingelijua hilo isipokuwa ni kwamba alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu waliotangulia, na ndio maana Imam al-Bukhari katika sahihi yake kataja hadithi katika ahadithul anbiya, habari za mitume, ametaja habari hizo. Haya, fahadha rajulun shakka fi qudrati llahi, huyu mtu ametia shaka kuhusu uwezo wa Allah, wa fi i'adatihi idha dhurri, na ametia shaka katika kurudishwa kwake pindi atakapofanywa kuwa ni majivu, kwamba mimi, ametia shaka katika uwezo wa Allah kwamba mimi nikifanywa hivi Allah hataniweza, na akatia shaka kwamba mimi sitarejeshwa ikiwa nitafanywa majivu. Sawa.
Kama nitakapokuwa nimepeperushwa, nitakapopeperushwa, kwa sababu dharru ramadi ala aluyun ni kupeperusha ule majivu yale katika macho, ha? Kisha nipeperusheni, thumma dharruni fil yam, nipeperusheni katika kijito. Kwa hiyo ametia shaka katika uwezo wa Allah na katika kurejeshwa kwake pindi atakapokuwa amepeperushwa. Bali i'taqada annahu la yu'ad, bali ameitakidi kwamba yeye hatarudishwa. Wa hadha kufru, na hili ni ukafiri biittifaqi almuslimin, kwamba kishatiwa moto basi huyo Mungu hakupata kitu, atakuwa kapata majivu tu, kamkosa. Ndio dhana yake, na hii ni kufru. Lakin kana jahilan la ya'lamu dhalika, lakini alikuwa ni jahil, halijui hilo. Wa kana mu'minan yakhafu Allah an yuaqiba, na alikuwa ni mu'min anayemuogopa Allah asije akamwadhibu. Faghafara lahu bidhalika, akamsamehe Allah kwa hilo, kwa sababu huo ujinga aliofanya. Bal mutaawilu min ahli alijtihad, na mwenye kufanya ta'wili katika wale watu wa ijtihadi. Fata'dhimu almaulid ile واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم. والمتأول من أهل الاجتهاد، na mwenye kufanya ta'wili katika watu wa ijtihadi. Alharisu ala mutaba'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam, mwenye kukupia katika kumfuata mtume, mwenye kukupia juu ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, aula bil maghfira, ana haki zaidi, anastahili zaidi kusamehewa, min mithli hadha, kuliko mfano wa huyu. Huyu ana haki zaidi, huyu mutawili ambaye ni mujtahid, ni katika ahli ijtihadi, ana haki zaidi ya kusamehewa kuliko yule. Sasa maneno haya hayaonyeshi kwamba Ibn Taymiyyah ajuzisha mtu atoe wasia akifa achomwe moto. Ibn Taymiyyah akajuzisha. Utakuwa hujaelewa anachokizungumza. Yeye hazungumzii masala hayo. Al-adhan, baada al-adhan takamilisha insha Allah. La budda min sanaa wa in tala as-safar. نعم، رعاية الوقت نواصل إن شاء الله. يقول رحمه الله تعالى: وبهذا علم الفرق بين القول والقائل. Na kwa hili pamejulikana tofauti baina ya kauli au kati ya kauli na mwenye kusema, baina ya neno na msemaji wake. Neno hili lilikuwa ni kufuru, lakini aliyesema asiwe kafir. Wa baina alfi'li walfa'il, na kati ya kitendo na mwenye kutenda. Falaysa kullu qawlin au fi'lin yakunu fisqan au kufran yuhkamu ala qailihi au fa'ilihi bidhalika, sio kila neno au kila kitendo kitakachokuwa ni ufasiki au ni ukafiri basi atahukumiwa mwenye kusema au mwenye kutenda kwa hukumu hiyo. Sio kila neno au kila kitendo ambacho kitakuwa ni ufasiki au ni ukafiri atahukumiwa mwenye kukisema au kukitenda kwa hukumu hiyo. Qala Shaykhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, safha 65 و100 fi juz'i الخامس والثلاثين من مجموع الفتاوى. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika juzuu ya 35 ukurasa au sahifa ya 165 katika Majmuu al-Fatawa. Wa aslu dhalika, na asili ya maneno hayo, anna al-maqalata allati hiya kufrun bilkitabi was-sunnati wal-ijma'i, kwamba maneno ambayo ni kukufuru kitabu na sunna na ijma'i, yuqalu hiya kufrun, huambiwa kwamba maneno ambayo ni ukafiri kwa kitabu na sunna na ijma'i, huambiwa maneno hayo kuwa ni kufru. Qawlan yutlaqu, ni kauli ambayo hufanywa itlaq, kuachiwa. Kama dalla ala dhalika ad-dalail ash-shar'iyya, kama zilivyofahamisha juu ya hilo dalili za kisheria. Fa innal imana min al-ahkam al-mutalaqat an Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu iman ni katika hukumu zenye kupokewa kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Laisa dhalika mimma yahkumu fihi an-nasu bidhununihim wa ahwaihim, na hakuna katika hiyo hukumu kile ambacho watahukumu ndani yake watu kwa kutumia dhana zao na matamanio ya nafsi zao. Wala yajibu an yuhkama fi kulli shakhsin qala dhalika, na wala haitapasa Kumhukumu kila mtu aliyesema hayo biannahu kafirun, kwamba yeye ni kafiri, hata yathbuta fi haqqihi shurutu takfiri, mpaka zithibiti katika haki yake sharti za kumkufurisha, watantafia mawani'uhu, na viondoke vizuizi vyake. Mithlu man qal, mfano wa yule aliyesema innal khamra au riba halal, hakika pombe au riba ni halali, liqurbi ahdihi bilislam, kwa sababu ya ukaribu wa zama zake kwenye Uislamu, amesilimu karibuni tu, au linishuihi fi badiyatin baida, au kwa kukua kwake katika mapori ya mbali huko Tuhumu Afrika ndani kabisa huko, amezaliwa huko kwenye misitu ya Amazon huko Latin America huko, hajui chochote, amekulia jangwani huko, hajasikia chochote kuhusu Uislamu. Au samia kalaman ankarahu, au amesikia maneno aliyoyapinga, walam ya'taqid annahu min alquran, na hakuitakidi kwamba hayo ni katika Qur'an. Pengine mtu akamtajia aya katika Qur'ani kwamba kadha kadha, uongo huo, lakini hajui kwamba ni Qur'an. Au sikia maneno ya kweli bwana, ama katika maneno ya uongo bwana, lakini hajui kwamba ni Qur'an. ولم يعتقد أنه من القرآن ولا أنه من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا kwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kana baadhi salaf yunkiru ashya, kama walivyokuwa baadhi katika salaf wanapinga baadhi ya vitu, wanapinga vitu, hata yathbuta indahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qalaha, mpaka ithibiti kwake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hilo. Ila an qala, mpaka kafia kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fa inna haula la yakfurun, hakika watu wa mfano huu, hakika watu hawa hawatakufuru, hata taquma alaihim hujjatu birrisala, mpaka isimame juu yao hujja kwa risala. Mtu amekulia maskani huko, bangi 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 bangi, hivyo hivyo, pombe, haeleweki, hajasikia hata siku moja maneno ya haki, mpaka amekuwa mtu mzima naye kazeeka na bangi zake, hajui chochote, hajui kusoma Qur'ani, hajui hivi, hajui chochote. Utamfanyaje mtu? Na ashazeeka, amekuwa mzee, lakini amekulia kwenye bangi tu, amekulia kwenye pombe tu. Na kwa hiyo hawa hatakufurishwa mpaka itakapokuwa imesimama juu yao hujja ya risala, kama qala Allah Ta'ala, lialla yakuna linnasi, ili wasije wakapata watu, ala Allah, juu ya Allah, hujjatun, hoja yoyote, baada rusul, baada ya kuwajia mitume. Waqad afa Allahu li hadhihi al-umma, na kwa hakika Allah amesamehe kwa umma huu, anil khata'i wan nisyan, kukosea na kusahau. Intaha kalamuhu rahimahullah. Wa bihadha ulima anna al-maqala au al-fi'la, na kwa hili imefahamika ya kwamba maneno au kitendo kad takunu kufran au fisqa, huenda kikawa ni kitendo cha ukafiri au ni kitendo cha ufasik. Wala yalzamu min dhalika, na wala halilazimu hilo, an yakuna alqaimu biha kafiran au fasiqa, huwa aliyelifanya hilo awe ni kafiri au ni fasik. Hiki kitendo ni cha ukafiri hiki, lakini huyu ilikuwa hajui, huyu akafanya hivi, hajui, hakuna mtu aliyemwambia wala hajui kusikia. Tutaangalia asili yake. Asili yake ni Muislamu huyu, yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Naam, basi haja kufuru kwa hilo. Umeelewa? Uislamu una rahma sana, hasa ule Uislamu wa sawa, sio Uislamu wa kikhawarij au Uislamu wa kisufi wa kikhurafi. Imma lintifai sharti takfir, imma kwa kukosekana sharti za kumkufurisha, au tafsiq, au sharti za kumtia kwenye ufasik, au wujudi mani'in shar'iyyin, au kwa kupatikana kizuizi cha kisheria, yamna'u minhu, kitakachozuia hilo. Waman tabayyana lahu alhaq fa asarra ala mukhalafatihi, na yule ambaye imeshambainikia yeye haki, na yule ambaye imembainikia yeye haki, fa asarra, akaendelea, ala mukhalafatihi, juu ya kuikhalifu haki. Waman tabayyana lahu alhaq fa asarra ala mukhalafatihi, na yule ambaye imembainikia yeye haki akaendelea juu ya kuikhalifu hiyo haki, tabaan li'tiqadin kana ya'taqiduhu, kwa kufuata itikadi ambayo alikuwa akiitakidi, au matbu'in kana yu'adhimuhu, au kwa kumfuata yule mwenye kufuatwa mkubwa huyo ambaye yeye alikuwa anamuadhimisha, au dunya kana yu'thiruha, au kwa ajili ya dunia Kwa ajili ya kufuata dunia ambayo yeye alikuwa akiitanguliza mbele, akiichagua. Fa innahu yastahiqu ma taqtadihi dhalika almukhalafa min kufrin au fusuqin, hakika yeye atastahiki lile ambalo litahukumilia hilo, litamhukumilia yeye, ma taktadhihi, lile ambayo itahukumilia yeye, itahukumilia kwake, tilka almukhalafa, utahukumilia huo mukhalafa huo, min kufrin au fusuqin, miongoni mwa ukafiri au fasik. Sasa haki shambainikia bwana, hoja zetu ni hizi hapa, haya wasemaje? Hataki. Mimi bwana siwezi kusikiliza maneno yako. Akaendelea katika ile batili yake na kukhalifu kwake, baada ya kuwa ishambainikia alilmu nafi amewekewa mbele yake. Na wakati mwingine mtu akaamua kwamba kweli ni ilmu nafi imemfikia kwa hujja na barahini, qala Allah wa qala ar-rasul qala as-salaf, akakataa akidai kwamba hiyo sio hoja. Hoja kwako wewe ni ipi? Mimi sio hoja hiyo. Hoja huwezi kuijua wewe. Akafanya inadi. Sasa huyo atahukumiliwa kwa lile ambalo linahukumilia huo mukhalafa. Fa'ala almu'min, basi ni wajibu kwa mu'min an yabniya mu'taqadahu wa amalahu, kujenga itikadi yake na matendo yake ala kitabillahi ta'ala, juu ya kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka, wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fayaj'aluhuma imaman lahu, avifanye hivyo viwili, kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo imamu wake, ndiyo kiongozi chake. Yastadhi'u binurihima, anapata mwangaza kwa nuru zao, nuru ya kitabu na sunna. Yastadhi'u, anapata mwangaza, binurihima, kwa nuru zao. Wayasiru ala minhajihima, nawe anatembea juu ya muongozo wao, juu ya mfumo wake, mfumo wa kitabu na sunna. Fa inna dhalika huwa as-siratu al-mustaqim, hiyo ndiyo as-siratu al-mustaqim, ndiyo njia iliyonyooka, alladhi amara Allah ta'ala bihi, ambayo Allah hali ya kuwa ametukuka ameiamrisha hiyo. Fi qawlihi, katika kauli yake, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, na wala msizifuate hizo njia nyingi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, kwa sababu zitawafarikisheni nyinyi kuiacha njia yake. Dhalikum wasakum bihi, hivyo ndivyo anavyokuamrisheni nyinyi. Dhalikum wasakum bihi, hivyo ndivyo anavyokuamrisheni kwa hilo. La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Sura Al-An'am aya 153. Waliyahdhar man yaslukuhu ba'd an-nas min kaunihi yabni mu'taqadahu au 'amalahu ala madhhabin mu'ayyan, na tahadhari yale ambayo wanayafuata baadhi ya watu, kwa kuwa yeye anaijenga itikadi yake au anayajenga matendo yake juu ya madhhabi maalum. Na tahadhari yale wanaofuata baadhi ya watu, tahadhari yale wanayofuata baadhi ya watu, kuwa yeye anajenga itikadi yake au anajengea amali yake, anajengea matendo yake juu ya madhehebu muayyan, madhehebu maalum. Fa idha raa nusus alkitabi was-sunnati ala khilafi, anapoziona nusus, anapoyaona maandiko ya kitabu na sunna ziko kinyume na yeye, hawala sarfa hadhihi nusus, anafanya bidii, anajitahidi kuzigeuza nususi hizi ila ma yuwafiqu dhalika almadhhab, kwenye kile ambacho kitaafikia na madhehebu hayo, ala wujuhi mutaassifa, juu ya njia nyingi zenye kulazimisha, njia za kulazimisha, anapindisha pindisha kile kwaona hivi kuna taklifu. Mtu mwenye akili timamu na mwenye fitra salima akisema bwana huyu, lakini hapa kakoroga koroga kweli kweli, mbona hivi asema hivi, ile akili yenyewe ya kawaida na fitra pia haikubali. Fayaj'alu alkitaba was-sunna tabi'ain la matbu'ain, akavifanya kitabu na sunna tabi'ain, ni vyenye kufuata, vyamfuata yeye, la matbu'ain, na si vyenye kufuatwa. Ikawa madhehebu yake yeye ndio ya kwanza, kitabu na sunna kitafuata madhehebu yake. Wama siwahuma, na visivyokuwa hivyo kitabu na sunna, imaman, ndiyo imam, la tabi'an, na si chenye kufuata. Wa hadhihi tariqun min turuqi ashabi alhawa, na hii ni njia miongoni mwa tarika za watu wa hawa wa kufuata matamanio. Wa hadhihi tariqun, na hii ni njia min turuqi ashabi alhawa, miongoni mwa njia za watu wa kufuata matamanio ya nafsi. La atba'i alhuda, na sio wafuasi wa kufuata uongofu. Waqad dhamma Allahu hadhihi tariqa, na kwa hakika Allah ameisema vibaya njia hii, Fi qawlihi, katika kauli yake, walau ittabaa alhaqu ahwaahum, na laiti haki ingefuata matamanio yao, la fasadati samawati wal ard, zingeharibika zingefisidika mbingu na ardhi, waman fihinna, na waliyemo ndani ya mbingu na ardhi. Bal atainahum bidhikrihim, bal tumewaletea wao ukumbusho wao, fahum an dhikrihim mu'ridun, na wao kwa huo ukumbusho wao ni wenye kuupuuza. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, na laiti haki ingefuata matamanio ya nafsi zao, la fasadati samawati wal ard, ingefisidika mbingu, zingefisidika mbingu na ardhi, zingeharibika mbingu na ardhi, waman fihinna, na wangeharibika waliomo katika hizo mbingu na ardhi. Bal atainahum bidhikrihim, bal tumewaletea wao ukumbusho wao, fahum an dhikrihim mu'ridun, na wao kwa huo ukumbusho wao ni wenye kuupuuza. Suratul Mu'minun ya 71. Wanadhiru fi masaliki nnasi fi hadha albab, na mwenye kutazama maslaki au masaliki, njia za watu katika mlango huu, yara alajab alujab, ataona maajabu ya maajabu. Wayarifu shiddata iftiqarihi ila allujui ila rabbi, na atajua ukubwa wa kuhitajia kwake kwa kujiegemeza kwa Mola wake. Wayarifu, na atajua, ukitazama watu wa namna walivyo, hapo ndio utajua ule ukubwa wa uhitaji ulionao wewe. Wayarifu shiddata iftiqarihi, na atajua ukubwa wa kuhitajia kwake, ila allujui, wa kujiegemeza, ila rabbihi, kwa Mola wake, fi suali alhidayah, katika kumuomba Allah hidayah, wathabati ala alhaqi, na kuthibiti juu ya haki, walisti'adhati min aldhalali walinhiraf, na kuomba hifadhi ya kupotea na kupotoka. Waman sala Allah ta'ala bisidqin waftiqarin ilayhi, na yoyote atakayemuomba Allah kwa ukweli na kwa kuhitajia kwake, aliman bighina rabbihi anhu, hali ya kuwa ni mwenye kujua kujikwasia, kujitosheleza Mola wake na yeye, kwamba Allah hakuhitajii wewe, kwamba wewe nakuhitajia, Allah hana haja na wewe, wewe ndio umhitajia yeye. Sasa ukalijua hilo, waftikarihi huwa ila rabbihi, na kuhitajia kwake yeye mja kumhitajia Mola wake, fahuwa hariyun an yastajiba Allahu ta'ala su'la, basi huyo ni hakika Allah kumuitikia maombi yake. Ikiwa wewe waomba kwa ukweli kabisa Allah akuongoze, na huku ukijua kwamba wewe ni muhitaji na Allah hana shida na wewe, wewe ndio una shida na yeye, ukaomba katika hali hiyo, Allah ana haki ya kukuitikia maombi yako. Yaqulu Allahu ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni, anasema Allah aliyekuwa ametukuka, pindi watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i, ninaitikia maombi ya mwenye kuomba, idha da'an, pindi atakaponiomba, falyastajibu li, basi wao waniitikie mimi kwanza, mkubalie Allah yale anayotaka, waliyu'minu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wao wapate kuongozwa. Kwa hiyo ukitaka ukubaliwe maombi, muitikie Allah. Wewe una shida na muhitaji, Allah hana shida na wewe. Alikuweko kabla wewe hujazaliwa wala hajazaliwa babu yako wala nani yako, kabla hajakuwepo yeye yuko na wala hahitaji chochote, na utaondoka, utaacha. Wameondoka mababu na mababu hawapo, yeye yuko, hakuna anayemhitajia. Fama bakat alaihim as-samau wal ard, mbingu hazikuwalilia wala ardhi hazikuwalilia. Mbingu, as-samau hiya as-sama wal ardhu hiya al-ard, mbingu ndio ile ile na ardhi ndio zile zile, nyota ndio zile zile. Mababu wako washakufa, walikuwa wakitembea wakitamba katika ardhi. Fanasalu Allah ta'ala an yaj'alana mimman ra'a al-haqqa haqqan wattaba'ah, tunamuomba Allah aliyekuwa ametukuka kutujalia sisi kuwa ni katika wale ambao, mimman, miongoni mwa ambao, ra'a al-haqqa, wameiona haki, haqqan, kuwa ni haki, wattaba'ahu, na akaifuata. Ndio ile Allahumma arina al-haqqa haqqan, ewe Allah tuonyeshe haki kuwa ni haki, tuione kuwa ni haki. Maana zile haki ukaiona ni batili, hii ndio haki, lakini unaona pana kwamba hii batili hii, na haki Allah amekuonyesha hii hapa mbele yako, lakini akili yako na moyo wako haukubali. Wa arina albatila batilan, na tuonyeshe batili kuwa ni batili, kwa sababu ile batili wewe unaweza kuipenda na sheitani akakupambia ukaona kwamba ndio ukweli, nafsi yako imekuvuta kupata batili, batili ukaiona kuwa ni haki. Sasa wewe unatakiwa umuombe Allah akuonyeshe ile haki, uione kuwa ni haki na uifuate, na batil Uione kwamba hii ni batil alafu iwache. Ndio takiwa fanasallallahu ta'ala, tunamuomba Allah aliyekuwa ametukuka, an yaj'alana, kutujalia sisi, mimman, kuwa ni miongoni mwa ambao raa alhaqa, wameiona haki, haqqan, kuwa ni haki, wattaba'ahu, na akaifuata, wa raa albatila batilan, na akaiona batil kuwa ni batil, wajtanabahu, na akaiepuka. Wa an yaj'alana hudatan, na atujalie sisi kuwa ni viongozi wenye kuongoza, muhtadini, wenye kuongoza, wasulahaa, na watu wema, muslihina, wenye kutengeneza, wala yuzigha qulubana, na kutozipondosha nyoyo zetu, kama ilivyokuja rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, ewe Mola wetu usizipondoshe nyoyo zetu baada ya kuwa umetuongoza. Maana mtu anaweza kuongoka alafu akaharibikia huko mbeleni, akapotoka akaacha haki. Nasallallahu alafia wassalama, na'udhu billahi min alhawri ba'da alkawri. Wala yazigha qulubana ba'da idh hadana, na kutozipondosha nyoyo zetu baada ya kuwa ametuongoza. Wayahaba lana minhu rahmatan, na atupe kutoka kwake yeye rahma. Innahu huwal wahhab, hakika yeye ni mwingi wa kutoa. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa njema zote na himdi zote zinamstahiki Allah bwana wa viumbe, alladhi, ambaye bi ni'matihi tatimmu salihatu, kwa sababu ya neema zake yanatimia mambo mazuri. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi rahma, na swala na salamu zimshukie mtume wa rahma. Wa hadi umma, na mwenye kuongoza umma, ila sirati al-aziz al-hamid, kwenye njia ya Allah al-aziz, mwenye kushinda, al-hamid, mwingi wa kuhimidiwa, biidhni rabbihim, anawaongoza kwa idhini ya Mola wao. Wa ala alihi, na swala na salamu ziwashukie ali zake, jamaa zake mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabihi, na masahaba zake, wa man tabi'ahum biihsani, na mwenye kuwafuatia wao kwa wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Tamma fil yawm al-khamis ashar min shahri Shawwal sanata 400 ba'da al-alf min al-hijra. Kitabu hiki kimetimia katika siku tarehe 15 mwezi wa mfunguo mosi mwaka wa 1404, yani miaka 41 iliyopita. Sheikh ndiye ameandika kitabu hiki, ambayo ilikuwa ni mwaka 84 takriban. Sheikh ndiye ameandika kitabu hiki akakikamilisha. Miaka 41 sasa imetimia, na sisi tumekisomesha hapa. Kwa hiyo hoja alizozitaja zimesikika. Khatama al-musannif rahimahullah ta'ala hadha al-muallaf al-mubarak alladhi abana fihi manhaj al-haqq wa maslak ahli as-sunnah fi sifat rabbina azza wa jal, kama abana manhajahum fi at-ta'amul ma'a al-mukhalifin, wa annahu yanbani ala al-kitab was-sunnah, wa anna as-salaf rahmatullahi alayhim ab'adu an-nas 'an al-hukm bil-kufri aw al-fisq أو المعصية على معين حتى تقوم الحجة الرسالية على ذلك المعين، ثم بعد ذلك ختمه بحمد الله والثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن نقول كما قال الشيخ رحمه الله: الحمد لله الذي أتم علينا نعمته وأعاننا على هذا الشرح المختصر، وهو في الحقيقة تلخيص لما فهمناه من عبارات المصنف، وأحسن رحمه الله وأحسن مثواه ورفع درجته في عليين. وكان الفراغ كم اليوم؟ 16 من شهر جمادى الأولى. قد بلغنا، اللهم اشهد. كم اليوم؟ 30 ولا واحد؟ لا أدري. نكون ngapi؟ 30. ها؟ الحمد لله. Hatutaweza kusoma nahwu kwa sababu muda umekwenda. Tuswali sasa.